Rekodi unavyoweza.
Haina shida.
Rekodi unavyoweza.
Na ndo na rekodi sasa.
Wewe mama usinirekodi.
Wewe unaweza kama nani?
Yaani wewe ulipokuwa unauliza eti mimi askari, wewe askari Au hayo magwanda
Wewe unaweza kama nani? Wewe unaweza kama nani? Wewe umekopa mkopo umeshindwa kulipa, unaweza kama nani?
Mimi sijakopa.
Ulikopa?
Mimi sijakopa.
Kwani si hatujui? Ndio kazi zetu hizo wenzio.
Nakwambia mimi sijakopa.
Ndio kazi zetu sasa hizo. Kama ukikopa Au umedhamini.
Mimi nimedhamini. Ndio nikwambie.
Ndio utajua mwenyewe sasa ndio uzembe wako.
Sasa wewe usiongee kitu ambacho hukijui.
Wewe amechukua mkopo mtu mwingine unadhamini wewe inakuhusu nini? Si unajua bei kama yeye.
Hapa nilipo ni Tabata Kisukuru, mtaa wa Luhanga, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Tumekuja hapa kwenye nyumba hii ambayo unaiona hapa. Hivi siku chache zilizopita kuna video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mama akiwashuti mabaunsa ambao walikuja kufanya vurugu katika nyumba hii, huku sababu zikielezwa kuwa nyumba hii wanapaswa wahame kwa madai ya kwamba nyumba imeuzwa. Na mama huyo alilalamika sana na video yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. 7 Media tumefika nyumbani hapa kuzungumza na mama huyo, lakini pia kuzungumza na mume wake juu ya sakata zima mpaka mabaunsa wanafika kuwahamisha hapa nyumbani, lakini pia hatima baada ya mabaunsa kutoka, nini ambacho kiliendelea. Mimi naitwa Mikidadi Mtipoli, nipo na Cholo Mila. Endelea kusalia nasi 7 Media kwa taarifa zaidi. Mamangu, habari?
Salama.
Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Gift Mtanda. Naishi Kisukuru Luhanga. Ndio.
Kwanza natamani kufahamu kwa ufupi tu ile video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufika pale ambapo imefikia, chanzo hasa kilikuwa ni nini?
Asante. Chanzo ni kwamba tulivamiwa na watu ambao wanaaminika ni mabaunsa au dalali. Amekuja kutuhamisha akidai kwamba nyumba imeuzwa. Tulikuja tu kustukia asubuhi ya tarehe 25 tumevamiwa mida ya saa 2. Wameanza kugonga milango, kufungua kwa nguvu mateke na kumwaga mwaga maji. Hatimaye wakaanza kutoa vitu kwamba nyumba imeuzwa, mnatakiwa mtoke, mwenye nyumba anataka kukabidhiwa. Hivyo.
Na natamani kufahamu pia chanzo cha haya yote mpaka nyumba inauzwa, na nyie ndio wamiliki wa nyumba ama kuna mmiliki mwingine alikuwepo?
Chanzo ni kwamba tulimdhamini mtu. Ndio. Alikuwa ni rafiki wa karibu wa Mister. Ndio alikuja kuomba hati, tukamdhamini mkopo. Na ni kweli tulifanya hicho kitu, lakini baada ya kuchukua mkopo alilipa marejesho mara mbili tu. Baada ya hapo akawa tena hapatikani. Kipindi cha nyuma hicho tulivyokuwa tunamtafuta akawa hapatikani kabisa, lakini baadaye akawa anapatikana, lakini hapokei tena simu. Ikaenda hivyo hivyo, tukajitahidi tukajitahidi kuwa naye, tunamtafuta tunamtafuta, lakini ilifika wakati alipokuwa akipokea simu anasema yeye hayo mambo hayamuhusu kabisa. Mkopo sawa, kwa hiyo kama hana pesa afanye nini? Ni jukumu lenu kwamba mnaweza kulipa hivyo.
Kiasi cha pesa kilikuwa bei gani na ilikuwa mwaka gani?
Kiasi cha pesa ile alikopa 140 milioni.
Milioni 140.
Yeah. Miaka kama 6 iliyopita ndo alichukua huo mkopo. Ndio.
Na mpaka anakuja sasa kukataa deni ni miaka mingapi ilikuwa ishapita?
Haikupita muda mrefu, yani baada ya kuchukua, kwa sababu hiyo rejesho mpaka analipa mara mbili, inamaanisha kwamba ndani ya huo mwaka. Ule mkopo kama sikosea alichukua mwezi wa 9. Mwezi wa 9 hivi, kwa hiyo kuanzia mwezi wa 11 akawa amestop kabisa. Mwezi wa 11 au mwezi wa 10 mwishoni amestop. Kwa hiyo watu wa benki wakawa wanatupigia simu kutupa tahadhari hiyo kwamba tumfuatilie. Kwa hiyo ndipo tukaanza kustuka kwamba imekuwaje tena. Na baada ya kustuka sasa kupigiwa simu sisi tulivyostuka, kumbe mwisho wa siku hatukuwa peke yetu, kulikuwa na mdhamini mwingine. Pale sasa ndo tukaanza kujuana, tukajumuika kwa letu moja sisi na huyo mdhamini mwenzetu. Sasa kila mmoja anavyoelezea anaelezea kile ambacho amefanyiwa. Kwa hiyo kajikuta sasa tumekuwa letu moja. Kwa hiyo inamaanisha huyu alikuwa ni tapeli, yani alijua nini anachokifanya na uhitaji wake ni nini. Kwa sababu hiyo hiyo nyumba moja ya kwake sisi pia alituwekea udhamini wa hiyo nyumba kwamba kama akishindwa kulipa basi tutachukua nyumba yake.
Okay. Yeye pia ana nyumba na nyie mna nyumba kama wadhamini wawili ambao wote mna nyumba na yeye pia ana nyumba, hapo ni nyumba tatu.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwa nini benki watake kuuza nyumba yenu badala ya kuuza nyumba yake moja kwa moja?
Asante. Benki wametaka kuuza nyumba yetu kwa sababu kwanza, baada ya kupata hizi hati za kwetu, yani kwa maneno ambayo alituaminisha, yani udanganyifu wa maneno kwamba endapo tukishindwa, nyumba yake ilikuwa haijapata hati, alikuwa hana hati miliki. Kwa hiyo aliomba tumdhamini sisi kwa sababu tayari tulikuwa tuna hati. Ila kama itatokea nikashindwa, basi mtachukua ile nyumba na maandishi tukaandikishiana. Lakini wakati tunafanya hivyo vyote, yeye nadhani alijua nini anachokifanya au uhitaji wake. Alizunguka na hati alivyoipata akaipeleka tena kuongezea mkopo.
Okay. Kwa alienda kuongeza mkopo tena kwa sababu tayari hati anayo.
Ndio kwa benki nyingine tena.
Mimi natamani kufahamu kwa ufupi tu mara baada sasa ya kile kitendo kutokea, yeye binafsi yuko wapi mpaka sasa na nini ambacho kinaendelea, kwa sababu inawezekana alikuwa ni mtu wenu wa karibu.
Ni kweli alikuwa ni mtu wetu wa karibu, na mpaka sasa kwa sababu mawasiliano yamekuwa ni hafifu, hatuna uhakika sana alipo, ila kuna vitu ambavyo tulifanya kupitia mitandao tulijaribu kufuatilia. Kwa hiyo tuko kwenye ufuatiliaji bado ya.
Okay. Ili kufahamu wapi yupo. Okay. Na tukio lilitokea tarehe ngapi na baada ya pale ni hatua gani za kisheria zingine ambazo mlizifuata?
Tukio la hapa kuja kuvamiwa lilitokea tarehe 25 ya mwezi wa 3, ndio.
Ya mwezi huu au mwezi wa tatu. Okay.
Na hatua ambazo zilifuata kwamba tuliripoti kwenye vyombo vya habari ambao polisi, na pia tulirudi tena kwa mkuu wa wilaya. Baada ya kurudi kwa mkuu wa wilaya, wao walitupa kibali kwamba kwa sababu tumevamiwa, kwa hiyo tukatoe ripoti polisi na sheria nyingine zitafuata. Baada ya hapo wao waliwahi kwenda kuchukua barua kutuletea, ambao walichukua tarehe 26, 27 sisi tukasaini. Jana tarehe 1 tukaenda kukutana nao.
Mabaunsa kipindi wanakuja hapa hakuna mtu yote labda aliyeumia au kupoteza vitu na vitu kama hivyo?
Kuumia hapana aliyeumia, ila vitu ni vingi sana vimepotea, kwa sababu unapovamia sehemu kuna mwema, kuna mbaya, kwa hiyo uharibifu umefanyika mwingi, upotevu wa vitu umepotea vitu vingi. Na ilikuwa asubuhi. Maisha ya Mtanzania unajua kwamba naweza tu nikabwaga kitu, nimerudi leo usiku nikabwaga kitu, najua asubuhi naamka kwa ajili ya kuchukua kile kitu. Kwa hiyo uharibifu mwingi umetokea.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa kumalizia, kabla sijazungumza pia na baba pale, ombi lako hasa kwa sasa ni lipi na msaada mkubwa ambao unahitaji kwa sasa wewe kama muhusika au muhanga wa hii changamoto ni ipi?
Asante mtangazaji. Ni swali zuri na ndicho ambacho ninachoomba hapa. Msaada wangu naomba kupitia vyombo vya habari, najua mtapaza sauti. Naomba limfikie waziri muhusika, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ingawa na yeye analifahamu kwamba tusaidiwe ili tupate haki yetu ya, yani hii ambayo inataka kuteketea, kwa sababu yule muhusika yupo, sio kwamba amefariki, na pia mke wake yupo. Naomba watafutwe popote walipo, hichi kitu kinawahusu na wanaelewa, na walichokifanya wanakijua, na walikifanya kwa lengo lipi wanajua wao. Mimi nahitaji nyumba yangu niimiliki mwenyewe. Nilifanya wema kwa kumdhamini yeye, ni kweli, lakini sasa ilipofikia mimi ndo nateseka zaidi kuliko niliyemdhamini. Ana maisha yake na anamfanya biashara mkubwa, kwa sababu alikuwa na maduka makubwa ya hardware, alikuwa na malori. Kwa hiyo sijui sasa hivi kwa sababu siko naye karibu na kwamba hatuna mawasiliano, ila sio kwamba hana uwezo wa kulipa, uwezo wa kulipa nao. Ndio.
Inawezekana kwamba kipindi anakopa labda mlikubaliana kwamba kiasi kadhaa pia wapatie nyie kwa ajili ya kuendeleza shughuli zenu, au kuna pesa yote mliipata kutokana na huo mkopo?
Hapana, ni urafiki tu, kwa sababu alikuwa karibu na mume wangu na mfanyakazi mwenzie, yani kwamba alikuwa anashare kuna baadhi ya vitu. Mume wangu yeye ni fundi, yeye alikuwa ni muuzaji wa material. Kwa hiyo urafiki ndio ulianzia pale, lakini sio kwa kusema kwamba kuna pasenti yoyote ambayo tuliipata sisi. Hapana.
Okay, nashukuru sana.
Asante.
Pole sana kwa matatizo.
Asante.